Unamalizaje mwaka kinyonge? Cheza sasa, kindege chapaisha pesa, ushinde zawadi kemkem.
Watuhumiwa watano wakiwemo raia wa China wawili wanaokabiliwa na tuhuma za kuharibu miundombinu ya reli ya kisasa SGR wamepandishwa kwa mara ya pili katika mahakama ya wilaya ya Kibaha wakikabiliwa na makosa sita yakiwemo matano ya uhujumu wa miundombinu ya reli na utakatishaji wa fedha. Akiwasomea mashtaka mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Mheshimiwa Felista Mwelo, mwendesha mashtaka wa serikali Daudi Basaya amesema watuhumiwa wanadaiwa kutenda makosa hayo katika nyakati tofauti kati ya mwezi Novemba na Disemba mwaka huu katika eneo la Miwaleni, Mlandizi, mkoa wa Pwani. Mwendesha mashtaka huyo amewasomea mashtaka yao wakiwemo raia wawili kutoka China, lakini pia Piusi Kitulia raia wa nchi jirani, Paul Joseph John mwenye miaka 30 Mtanzania na Abdul Muhammad Mboya ambaye ni Mtanzania pia, ambapo amesema katika nyakati tofauti walipatikana na mali zinazodhaniwa za wizi, mali ya shirika la reli Tanzania ikiwemo zaidi ya kilo 1000 na kuitia hasara TRC ya shilingi zaidi ya milioni 200. Aidha, watuhumiwa hao katika nyakati tofauti maeneo ya Mlandizi wamedaiwa kukamatwa na polisi wakiwa na kilogramu 882.5, kilogramu zaidi ya 200, kilogramu zaidi ya 1000, kilogramu 6.4 za waya wa kopa na waya wa kupitisha umeme kwenye treni, mali ya TRC isivyo halali. Hakimu mkazi Mheshimiwa Felista Mwelo aliwaambia watuhumiwa hao kuwa hawatakiwi kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo, ambapo amesema litatajwa Januari 6 mwakani kufuatia kutokamilika kwa upelelezi kwa mujibu wa mwendesha mashtaka wa serikali, hatua iliyolazimu watuhumiwa hao kurejeshwa mahabusu kufuatia tuhuma dhidi yao kutokuwa na dhamana. Katika hatua nyingine, wakili anayewatetea watuhumiwa nambari 1, 2, 3 na 5 Nestori Wandiba aliwaambia mahakama hiyo kuwa wateja wake wamekubali kuandika hati ya kukiri kosa. Hata hivyo, mahakama iliamuru waendelee na mchakato huo kwa kuwa uko nje ya wigo wa mahakama na kwamba itapokea kitakachozungumzwa na pande hizo mbili. Kesi hiyo ilisomwa kwa mara ya kwanza Disemba 20 mwaka huu, ambapo watuhumiwa walisomewa mashtaka matano ya uhujumu wa miundombinu ya reli kabla ya serikali kuongeza kosa la utakatishaji fedha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha nne kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.